Following the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC's directive mandating voters registered before 2012 to undergo fresh registration, the Jubilee Party has opposed it, terming it a plan to sway the 2027 elections. Addressing residents in Nkatera, Narok County, Jubilee Secretary General Moitalel Ole Kenta has opposed the move by the IEBC, arguing it could compromise electoral integrity, claiming the ruling side anticipates defeat and is resorting to what he termed as underhand tactics ahead of the 2027 polls.
Sababu hiyo inamaanisha kwamba kuna watu mamilioni ambao mnataka kuwanyang'anya kura. Na mimi ningetaka kuambia Wakenya wajihadhari, sababu serikali ya UDA imeona kwamba wanaenda kushindwa na wanajaribu kutafuta mbinu zote ambayo ni mbinu chafu kuhakikisha kwamba Wakenya wanatolewa kwa register. Tungetaka kusema hiyo ni kitu ambayo tumekataa kama Wakenya, na tunataka register ikue vile ilivyo.
While the party supports the removal of deceased voters from the register, it strongly opposes any broader alterations, as Kenta further called on the commission to open its servers for public scrutiny, questioning the status of voters who participated in 2020 elections, warning that the party could mobilize protests if the directive is implemented.
Tungetaka servers ama rekodi zote za IEBC zifunguliwe kutoka 2012 kwenda nyuma, tujue kweli kama hii ni ya ukweli ama kuna nia ya kuharibu kura ya 2027 Kenya. Ningetaka kuambia serikali ya UDA asijaribu, Wakenya hawatakubali. 2013, 2012 na hata mbeleni ama nyuma yake tulikuwa tunatumia biometric systems. Kwani ilienda wapi? Ilifanyika nini? Ni ukora, na Wakenya hawatavumilia hiyo. Hata kama tutaenda maandamano, tutaanza maandamano sababu hatuwezi kukubali.
The Jubilee Party members also came to the defense of former president and Jubilee Party founder Uhuru Kenyatta, criticizing alleged attacks by leaders aligned to the government and warning that such remarks could cost them support at the ballot.
Watu wakienda kutukana Uhuru Kenyatta. Nilikuwa kwa hiyo mkutano Kirinyaga, hiyo mazishi. Hakuna kitu ama pahali yote ambayo Uhuru alizungumza juu ya mtu yeyote. Kwa hivyo kama hamuna agenda, you have no agenda, please leave our party leader Uhuru Kenyatta alone. Aliwachia nyinyi serikali mkashindwa. Aliachia nyinyi uchumi safi mkaiba kila kitu mkanyang'anya Wakenya haki yao. Kwa hiyo nikaambia hawa viongozi wale wa Narok na wengine, tafadhalini, tafadhalini wachaneni na Uhuru Kenyatta. Tutaonana 2027 na tunawaambia mtaenda nyumbani mapema na asubuhi.
The Jubilee Party officials have now called on the united opposition to stay united and rally behind a single candidate to challenge President William Ruto in the upcoming general election next year. Atengcunnegunda, KUTV.